Nilisikia taarifa ambazo niliziconfirm ya kwamba sasa hivi Tanzanite ni marufuku wale brokers kufanyia biashara hapa Arusha mjini. Tanzanite baada ya ukuta na baada ya serikali mpya hii ya Mama Samia, biashara ya Tanzanite imepelekwa Mererani. Katika taifa ambalo linahubiri biashara huria duniani, huwezi kuondoa Tanzanite ama huwezi kuondoa master dealer kufanya biashara ya kuuza na kununua Tanzanite Arusha ama popote Tanzania. Huwezi kufanya hivyo. Ulitarajia kuwepo na encouragement ya Tanzanite kuwepo kila mahali katika mikoa mikubwa na miji mikubwa nchini, na ipate uelewa mkubwa wa kutosha na thamani yake, ili angalau uweze kuwa hata tuna wafuasi wa soko la ndani wengi, ili mahitaji ya kwanza ya kuvaa vitu vya Tanzanite yatokane na soko la ndani. Ukiweza kulifanya soko la ndani la mahitaji ya Tanzanite likawa kubwa kwa 70% ama 30 ama 40, maana yake unaweza ukaujenga uchumi wako ndani ya nchi bila kutegemea uchumi wa nchi. Maana yake ni kwamba hata control ya market ya Tanzanite serikali inaweza ikawa inaifanya vizuri sana. Sasa kitu cha kushangaza sana ni kwamba sasa ni marufuku kuuza Tanzanite hapa Arusha mjini. Na mimi nimuombe sana Mheshimiwa Rais aondoe hii marufuku ambayo imewekwa. Aondoe hii marufuku ambayo imewekwa. Hii nchi haiko katika zama za ujima. Mheshimiwa Rais mwenyewe anahubiri sana habari ya uwekezaji, viwanda na biashara. Nimemsikiliza mara nyingi, anahubiri sana na anajaribu kufungua milango ya kuleta uwekezaji ndani na anajaribu vile vile kuboost uwekezaji wa ndani ya nchi. Sasa unapokuwa katika misingi ya fikra hiyo, alafu Tanzanite eti haiwezi kuuzwa Arusha mjini ama biashara ya Tanzanite haiwezi kuuzwa Arusha mjini, ili jambo linatafakarisha sana exposure ya viongozi wetu katika kufanya kazi ambazo wamepewa kusimamia kwa niaba ya nchi. Kwa hiyo ni wito wangu, na kwa sababu sasa hatuko bungeni, lakini naongea kama mwenyekiti wa kanda ya Kaskazini Chadema, na kama mbunge ambaye nilikuwa mbunge hapa kwa miaka 10, na kama mtu ambaye nimeshafanya biashara ya Tanzanite kwa muda mrefu, ya kwamba Arusha ni senta ya utalii Afrika Mashariki. Kuondoa master dealers ama kuondoa movement za Tanzanite Arusha na kupeleka Mererani ni kosa la kimkakati la kibiashara. Ukitaka kudhibiti uhalifu wa kikodi katika Tanzanite, haufanyi monopoly ya soko kulipeleka kwenye mji mmoja. Inawezekanaje eti Arusha mjini hakuna watu wanaofanya biashara za Tanzanite, alafu Dubai ama New York ama Tel Aviv ama Johannesburg ama Cape Town ama Windhoek ama Nairobi Center ama Mombasa unaweza ukapata Tanzanite katika, unaweza ukapata watu wenye master dealer license katikati ya miji. Sasa hii ni fikra za kijamaa ambazo ziliikwamisha hii nchi. Sasa tuko katika ulimwengu wa biashara huria. Namna pekee yake ya kudhibiti soko la Tanzanite ama kudhibiti madini ya Tanzanite na kuyapa thamani ni kuwa na certificates ambayo itakuwa ni certificate of origin ya kuzitambulisha Tanzanite mahali popote zitakapokwenda duniani, na kuwa na msingi mzuri wa kikodi na utaratibu mzuri ambao unamfanya mfanyabiashara akipata Tanzanite aweze kuiexpose, yani aweze kuileta mbele ya hadhara badala ya kuificha. Kukataa ama kulifanya soko la Tanzanite liwe Mererani peke yake, unaacha mji mkubwa kama Arusha, mji mkubwa kama Moshi, mji mkubwa kama Dar es Salaam. Ni akili za kijamaa, na akili za kijamaa zimeufilisha ulimwengu. Kwa leo nilitaka niseme tu ni kwamba natoa wito na rai yangu ya kwamba kuna watu wengi wamekata tamaa kwenye hii biashara, wameacha kwa sababu makazi yao ni Arusha. Na ilikuwa ni rahisi wakati mwingine, mimi ninakumbuka miaka ya nyuma, wanakuja wafanyabiashara hapa wanataka kununua Tanzanite kupitia kwa master dealer, kupitia kwa watu wenye master dealer license.
Ilikuwa ni rahisi, watu wanakutana, wanauziana madini. Mererani kuna distance. Mtu hawezi kuja hapa anataka madini ya Tanzanite eti hawezi kununua Arusha mjini, anaweza kanunua Mererani. Unajiuliza ilikuwa ni fikra aina gani? Sasa kama ni Sendeka alishauri, unaweza ukajua kabisa kwamba Sendeka anaweza akawa na fikra za kijamaa sana ama fikra za kijima kama sio kijamaa. Na mimi nawaomba sana kwamba wazingatie kauli hii, na mimi nawaomba wafanyabiashara wa mawe au wa madini ya Tanzanite wajenge solidarity kubwa na waendelee kupeleka pressure ili biashara ya Tanzanite iwe ni biashara huria, sio biashara ambayo inafanyika Mererani peke yake. Lakini naomba nitoe clarification ya jambo moja. Clarification ya jambo moja, na hili ni jambo linalohusu bodaboda. Narudia tena, bodaboda ni umaskini na umaskini laana. Hakuna kupepesa macho hapa. Bodaboda ni umaskini na umaskini sio jambo jema. Hao watu wanaumia. Leo mimi sasa hivi na message katika msafara wangu, kuna mtu amevunjika mabega mara mbili, amelazwa Mkuranga. Nikiwa Canada mimi nimeona watu watano ama watu sita wamegongwa gari hapa Meru, sio? Wamekufa. Nilikuwa nasoma takwimu za Uganda. Uganda watu wanaokufa na bodaboda kwa siku ni mpaka 5 mpaka 50, majeruhi pamoja na kufa. Tanzania hapa kuna hodi inadili na watu wa bodaboda. Bugando kuna hodi inadili na watu wa bodaboda. Muhimbili kuna hodi inadili na watu wa bodaboda. Serikali imekosa solution ya vijana, ndio maana wanawaencycle huko kwenye kazi ambazo hazina maana yoyote. Bodaboda inaua macho. Hawa vijana unaona wanaendesha leo bodaboda, wape miaka 15. Bodaboda inaleta kifua na limonia. Watu wote waliokuwa Mererani miaka 20 30 iliyopita walikuwa wanaendesha pikipiki ndio wagonjwa, ndio clients wa Kibongoto hospitali, kwa sababu upepo unaua mbavu. Bodaboda inaumiza mgongo. Manake ni kwamba ukiwa na serikali inayojali huwezi kuuita bodaboda ni usafiri wa public. Bodaboda sio usafiri wa public, ni serikali imeshindwa, serikali imefeli. Bodaboda sio usafiri kabisa wa public, serikali imefeli. Watu wanakufa kila siku, watu wanaumia kila siku. Hakuna mkakati mzuri wa kuhakikisha kwamba hata bodaboda wanapata leseni. Mimi hapa sasa hivi naweza nikaondoka na nyie, nikaingia benki nikachukua hela, sijui kuendesha pikipiki, nikanunua pikipiki kwenye duka la Mchaga, nikaanza kuendesha pikipiki wakati sina leseni. Hakuna hata utaratibu wa kuregulate, kutengeneza mazingira safi ya hawa watu. Watu wanaendelea kufa. Unaacha kuwasema kwa sababu ni kundi kubwa, unawaambia hapana, mmefanywa kuwa maskini. Na mimi siko hapa kuja mimi sifanyi kazi hii kwa kumfurahisha mtu. Nafanya wito huu kupigania generation inayokuja. Watu wamefanywa maskini. Mtu anaamka saa 11 alfajiri, analala saa 7 usiku, anapata shilingi 7,000. Ana mke, ana watoto, anatakiwa kulipa bili ya maji, anatakiwa kulipa bili ya umeme, ana insurance, anavunjika mguu, wanaanza kuchangishana kwenye magrupu ya WhatsApp. Serikali inajua hili tatizo kubwa, hajatengeneza hata utaratibu wa kuwa na special insurance kwa ajili ya bodaboda. Wanakufa, wanaumia, wamekuwa vilema. Bodaboda imetengeneza vilema wengi, bodaboda imetengeneza mayatima wengi, bodaboda imetengeneza mayatima wengi. Hii kazi, hii sio kazi. Hii sio kazi. Hii sio kazi. Lakini kwa nini imekuwa kazi? Huko kwenye zinakotoka hakuna usafiri wa bodaboda. Huko China, sijui Marekani, hakuna usafiri wa bodaboda. Kwa mimi ninachosema, serikali inatakiwa iwatoe watu katika umaskini kwa kubuni mipango mbalimbali na maendeleo mbalimbali mashambani, viwandani, waweke uwekezaji. Hawa vijana wote watoke wakaajiriwe katika shughuli ambazo moja zitakuwa hata na kinua, na zitakuwa hata zina NSSF. Bodaboda anawekaje NSSF? Anaamka saa 11 alfajiri, hata kufanya parenthood hawezi. Kijana anayefanya biashara ya bodaboda masaa 17 kwa siku, na mke ni mama ntilie. Hawa watu hawawezi hata kufanya malezi bora kwa watoto wao kwa sababu hawana muda wa kukaa nyumbani. Unafikiri kesho kesho itakuwaje? Hawa watu lazima waambiwe ukweli kwamba mmefanywa kuwa maskini na umaskini laana. Na hii ni kwa sababu ya CCM. Sisi kwa sababu nchi zote zilizofanikiwa hazijafanikiwa kwa sababu ya kudra za Mwenyezi Mungu, zimefanikiwa kwa sababu watu wamefikiria. Sasa mimi nimesema na narudia tena, kazi ya bodaboda sio kazi. Nilishtuka na niliogopa na moyo wangu uliuma nilipoona idadi ya bodaboda inazidi kuongezeka. Sio ushuhuda mzuri unapoona vijana wenye degree, wenye masters, waliomaliza la saba wanaendelea kuwa bodaboda. Sio ushuhuda mzuri. Na kama kati yenu kuna mtu anafikiri huo ni ushuhuda mzuri, huyo mtu naye amelogwa na anatakiwa maombi.
Kama ule nabii mwingine ambavyo tunafanya mpango wa kumwombea tutakapoanza operation. Kuendelea kupigia debe swala la bodaboda kama usafiri wa umma ni kurasimisha umaskini, na watu wetu hawezi kuendelea kuwa maskini, kwamba wanaathirika macho, wanaathirika vifua, wanaathirika migongo, pesa haiwatoshi. Alafu nasema sisi wengine tunajenga nyumba. Nyumba gani? Yaani nyumba gani? Nani hilo nani double. Double. Kwamba wamefanywa kuwa maskini mpaka wanaona room moja ni nyumba. Yaani tumefanywa kuwa maskini na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kujenga nyumba sio, yani kujenga nyumba sio sehemu ya muujiza. Kwa sababu hakuna binadamu anatakiwa kuishi nje. Kujenga nyumba ni basic. Yaani kimsingi nyumba ni hitaji muhimu la haki za binadamu. Serikali inatakiwa kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa na nyumba, ana maji, ana umeme na ana kazi. Sasa ukiona hata nyumba, kuwa na nyumba ni ushuhuda. Ama wewe kuvaa hiyo suti ni ushuhuda, maana yake kuna shida.
Labda pengine mheshimiwa, wewe unataka bodaboda yani kwa nchi nzima kusiwe na bodaboda kabisa au
Nasema hivi, bodaboda sio usafiri, sio public transport. Inaua watu. Jamani, watu wanakufa. Muone nyie? Kwa mbona hamna huruma nyie?
kwa hiyo bodaboda zisiwepo?
Zisiwepo, alafu serikali itengeneze mazingira ya kazi. Mtu alipwe mshahara, aende kiwandani afanye kazi, alipwe pension, alipwe kila kitu. Siku ya mwisho ni benki gani inaweza ikamkopesha mtu akisema mimi dereva bodaboda?
Labda kuna zile sehemu.
Hakuna. Taifa linatakiwa lijenge miundombinu kila mahali paweze kufikika kwa utaratibu ama kwa usafiri ambao ni salama kwa watu. Nchi hii ina uwezo wa kufanya hivyo, ina rasilimali, ila imekosa viongozi wenye maarifa. Kazi ya bodaboda, mimi nasema bodaboda haupasi kuwa usafiri wa umma. Hawa vijana wanapaswa maisha bora zaidi ya bodaboda. Full stop.